Wewe ndio unajifanya kimbelembele kuingilia mambo ya watu, si ndio? Sasa leo umeingia cha kike, nitakuvua kilemba chako na kila mtu ataona hilo sura lako. Mbwa mkubwa wewe.
Vipi? Hawajakuumiza? Kwaheri.
Asante sana Dubu, asante kwa kunisaidia.
Kitorondo, endapo tukikuta hapo utaingia kwenye matatizo. Niachie.
Hapana. Basi Misondo, basi mtauana nyie wanangu. Yule sio mchawi wa kawaida, uwezo wake ni mkubwa sana, hivyo hata mawazo yenu hayakuwa sawa. Yule sio mwanafunzi, sio mwanafunzi kabisa yule.
Sasa kama sio mwanafunzi atakuwa ni nani? Na kwa nini anawasaidia sana watu hapa shuleni?
Nimeshagundua yule mtu ni nani. Ule utakuwa ni mzimu wa mkuu, maana mizimu ya mkuu ndio inavaga nguo nyeupe.
Sasa umenifumbua akili Misondo. Ule kweli utakuwa mzimu wa mwalimu, maana mizimu ya mkuu ndio uwaga inavaa nguo nyeupe.
Kumbe ni mzimu. Sasa kama ni mzimu, dawa yake ni ndogo sana. Ipo dawa ya kusambaratisha mizimu, na ukimwagia tu anasambaratisha kipande kimoja badala ya kingine. Ngoja niende nyumbani nikachukue dawa.
Sawa mama, utuletee basi vikorodani vya mtoto.
Na makalio ya paka mama, usisahau.
Niletee vikorodani vya mtoto na makalio ya paka. Hamna chochote mnachokifanya shule hapa, baraka kuniumiza umiza tu mimi na kunisumbua sumbua. Mimi mtu mzima kuanguka anguka ovyo, sasa mgongo umepinda. Wapumbavu nyinyi. Nisubirini huko nikachukue kitu kinachoeleweka.
Pole sana. Tumesikia tulivyokopo hatupo. Ulivamiwa na watu wenye nguo nyeupe. Washukuru sana nilikuwepo sipo. Maana ningekuwepo, wangeula wachuya. Ila inaonekana uwezo wako wa kupambana ni mdogo sana. Na ndio maana basi walikupiga kiurahisi. Sasa nahitaji nikufundishe kupambana ili siku nyingine usipigwe kiboyaboya. Ila inabidi nione uwezo wa kimbola chako. Hebu piga hapa tumboni. Acha uoga. Piga hapa.
Vipi mwalimu? Njoo tuendelee.
Hapana ndugu wangu, tutaendelea kesho.
Mtoto laini sana we. Bora wewe ukae nyumbani tu katika tunguu upike tu. Ngoja uonyeshe sasa. Piga hapa.
Angalie, umelegea.
Hapa tulipofikia ni pabaya zaidi. Tena tusipokuwa makini, hawa watu wenye nguo nyeupe watafanikiwa kumtorosha Mwamtumu, na hilo litakuwa ni tatizo kubwa sana kwetu. Na Mwamtumu kwa sasa hana faida yoyote kwangu, hivyo ni bora tumuue tu.
Sasa tutamuuaje wakati geti halifunguki?
Mule ndani kuna mionzi inayosababisha apate hewa safi, na hiyo mionzi ndio inayofanya aweze kuishi kwa afya na wala asisikie njaa. Hivyo endapo tutaikata hiyo mionzi, hatachukua muda mrefu, lazima atafariki. Hivyo hata kama watafanikiwa kulifungua lile geti, juhudi zao itakuwa kama safari ya chizi, kwenda umbali mrefu na kurudi na makopo.
Nimeipenda hiyo mkuu, ni mpango mzuri sana, ila sijaelewa kitu kimoja. Tutaikataje hiyo mionzi?
Hiyo mionzi inapatikana kwenye kisima kimoja ambacho kipo mbali na hapa. Hivyo nimepitisha chini kwa chini mpaka kufika pale katika hicho chumba. Sasa cha kufanya ni kwenda kutia sumu katika kile kisima na mionzi yote itakatika na hatopata tena hewa safi. Baada hapo atakuwa anavuta sumu na hatachukua muda mrefu, atakufa tu. Hivyo hatuna tena muda wa kupoteza. Hilo zoezi tutalifanya leo jioni.
Mkuu amepanga mpango hatari sana. Endapo tukushinda kuutegua, tutampoteza mama yenu.
Ni mpango gani huo?
Mule ndani kuna mionzi inayosababisha apate hewa safi, na hiyo mionzi ndio inayofanya aweze kuishi kwa afya na wala asisikie njaa. Hivyo endapo tutaikata hiyo mionzi, hatachukua muda mrefu, lazima atafariki. Hiyo mionzi inapatikana kwenye kisima kimoja ambacho kipo mbali na hapa. Hivyo nimepitisha chini kwa chini mpaka kufika pale katika hicho chumba. Sasa cha kufanya ni kwenda kutia sumu katika kile kisima na mionzi yote itakatika. Hilo zoezi tutalifanya leo jioni.
Hivyo inabidi tuizuie isifanyike.
Vipi? Unaendeleaje? Maana tangu ulivyopigwa ni wiki 2 sasa. Kwa hiyo bila shaka sasa hivi unaendelea vizuri. Hivyo tunaweza tukaendelea na mpango wetu, si ndio?
Wewe kumbe ni mpumbavu eh? Unafikiri mimi najifanyisha? Yaani mimi najitolea naumia kwa ajili ya kazi yako, afu unanichukulia baridi tu. Sasa wewe kama unahisi rahisi, tafuta mtu mwingine akafanye ile kazi.
Mtaalamu, mimi utakuwa umenielewa vibaya mimi. Sina maana hiyo kabisa. Ila kama nitakuwa nimekukwaza, basi nisamehe.
Sawa. Ila kwa sasa mimi sipo sawa. Nikiwa vizuri nitakuita ili tuendelee na kazi yetu.
Jamani, wote tulipanga mpango wa kumkamata mtu mwenye nguo nyeupe na tukakubaliana tumuombe mama yenu atusaidie kumkamata, ila mkasema mimi nisije kwa sababu mama yenu hajui kama nyinyi mnashirikiana na mimi, na nikakubali. Lakini baada ya mpango kufanyika, mbona mniambie nini kilitokea? Msinifanye mimi mpumbavu. Najua mshaona sura ya mtu anayevaa nguo nyeupe, hivyo mnataka mkamwambie mkuu ili sifa mpate peke yenu, na siwezi kukubali huu upuuzi. Lazima mtaniambia mtu wa nguo nyeupe ni nani.
Sio kwamba tunashindwa kukuambia kwa sababu tumeshamjua huyo mtu ni nani, ila tu tunaona aibu kwa kilichomkuta mama yetu.
Ina maana hadi mama yenu amemshindwa?
Basi hisia zetu hazikuwa sawa. Huyu mtu sio mwanafunzi. Hakuna mwanafunzi anayeweza kuwa na uwezo mkubwa kiasi hiki. Huu unaweza kuwa mmoja kati ya ile mizimu ya mkuu.
Ni kweli, hata mimi nilijua hivyo. Yule ni mtu gani asiyepigika? Atakuwa sio mtu wa kawaida. Ule ni mzimu. Na hivyo tuachane nao tu, tuendelee na mipango yetu ya kawaida.
Sasa basi, tunaenda kumaliza mwaka na mmejifunza vitu vingi sana ndani ya mwaka huu wote. Hivyo leo tutafanya mazoezi ya kupima nguvu ili tujue kila mmoja wenu uwezo wake, na tunataka tutambue ni nani mwenye nguvu zaidi kati yenu. Huyo ndio atakuwa mwanafunzi bora katika mwaka huu. Tumeelewana? Chobi na Misondo, piteni mbele. Misondo, nyanyuka, rudi huku. Mandonga, pita mbele. Mandonga, rudi huku. Chingi, pita mbele. Chingi, rudi huku. Dubu, pita mbele. Mpo tayari? Dubu, rudi huku. Kitorondo, pita mbele.
Haya, mpo tayari? Safi sana. Hatimaye tumewapata washindi wa muhula huu ambao nyinyi ndio watakuwa mabingwa wa mwaka. Kwa mara ya kwanza tumepata wanafunzi wawili wa jinsia tofauti ambao nyinyi ndio mmekuwa mabingwa wa mwaka huu. Kazi mzuri, na nina zawadi mzuri sana kwa ajili yenu. Hongereni sana.
Hizi ni dharau wanangu. Yaani washamba tu wanatuaibisha kwa mkuu kama vile. Huu ni unyonge.
Yaani hakuna siku niliumia kama leo. Kitorondo anasifiwa kuwa ni mwanafunzi bora mbele yangu. Huu ni upumbavu na siwezi kukubali tena huu upumbavu. Sitoruhusu Kitorondo afurahi tena, na nitahakikisha maumivu ninayopitia mimi na yeye atayapitia.
Nawaelewa sana kwa sababu mnachokipitia hata mimi pia napitia. Ila haya maumivu na machungu waliotusababishia Chobi na Kitorondo tusiache yapite hivi hivi, bali tuwageuze kama chachu ya kuongeza juhudi katika mipango yetu, na tuhakikishe na wao wanaumia kama sisi walivyotuumiza.
Kitorondo, samahani, kuna kitu naomba nikuulize.
Bila samahani, uliza tu.
Hivi umeshawahi kupenda?
Ndiyo.
Na kilikuwa ni kipindi gani hicho? Yaani inamaanisha ni kipindi kilichopita ama cha sasa hivi?
Ni sasa hivi.
Na huyo mtu ambaye unampenda anafahamu kuwa unampenda?
Sina uhakika kwa sababu sijamwambia.
Sasa atafahamu vipi kama unampenda bila kumwambia?
Nitamwonyesha ishara tu kama nampenda. Hivyo na yeye kama ananipenda, natumaini tu ataniambia.
Kumbe nasubiri tu mimi nimwambie. Sasa nafeli wapi? Wakati ngamia ashaelekea kibla mwenyewe. Inabidi tu nimwambie, tena nimwambie sasa hivi.
We Chobi, unawaza nini kwani?
Hamna kitu.
Aya, mimi naondoka baadaye.
Ah, basi poa. Sasa kwa nini sijamwambia?
Nimekuja hapa nataka tuongee kiume. Ndio maana nimekuja peke yangu. Kwa sababu nataka tuweke makubaliano ambayo hayatamuumiza mtu yote kati yetu. Yaani wewe unufaike na mimi ninufaike. Kwa sababu hili eneo wewe ushalifanyia uwekezaji. Kwa hiyo ni ngumu kukwambia wewe uondoke. Ila inabidi sasa tugawane nusu kwa nusu. Wewe ubaki na nusu ambayo ni eneo la shule na mimi nibaki na nusu ambayo ni eneo la pori. Na kuhusu yule kijana niachie mimi. Nitampeperusha na hatorudi tena kwenye hili eneo.
Kwa hiyo hichi ndicho ulichoniitia. Nadhani unifahamu vizuri. Na umepata wapi huo ujasiri wa kuniita na kuniambia vitu kama hivi vya upuuzi? Au kwa vile nakuchekea chekea tu ndo nadhani kwamba unaniweza? Sasa leo nataka iwe mara yako ya mwisho na ya mwanzo kuja katika eneo hili. Na ukirudia tena kuleta upuuzi wako katika eneo hili, sitakuwa na huruma na wewe. Na hiyo ndio itakuwa mwisho wako.
Habari yako?
Salama.
Vipi mtaalamu nimemkuta?
Hujamkuta katoka?
Ametoka? Hii inamaanisha sasa hivi anaendelea vizuri eh? Mtaalamu, naona sasa umepona eh? Hivyo tunaweza tukaendelea na zoezi letu eh?
Hivi wewe alikwambia mimi nimepona nani? Alafu si nilikwambia nikiwa sawa nitakuita. Sasa nini kimekuleta?
Nilikuja tu kujulia hali mtaalamu.
Sawa, nashukuru.
Sepa babu. Ukihitajika utaitwa.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Sijambo mama.
Hongera sana mwanangu. Nazisikia sifa zako kwa walimu. Hakika inaonekana wazazi wako wanajivunia sana wewe. Natamani na wale wanangu wangekuwa kama wewe. Ila ndo hivyo tena, Mungu anampa mtakaye.
Usiseme hivyo mama. Mbona wanao wanajitahidi tu na hata uwezo wao sio mbaya. Tena ni washindani wangu wakubwa tu.
Nafurahi kusikia hivyo mwanangu. Karibu embe.
Au usijali mama, nimeshashiba.
Mwanangu, embe sio chakula, ili ni tunda tu. Karibu embe.
Asante mama.
Aya, asante mwanangu kwa kushukuru. Kwisha habari yake. Hizo nguvu zake anazolingia zimekwisha. Sasa huu ndo wakati wenu wanangu.
Tunashukuru sana mama. Kweli nimeamini duniani hakuna kama mama. We ni superwoman.
Siwezi nikakubali wanangu mkateseka wakati mimi mama yenu bado niko hai. Nitahakikisha kila anayewanyima wanangu furaha na yeye nitamkosesha furaha.
Mama wewe ni Mnyamwezi sana. Yaani una roho ya kizungu. Hakika peponi na kiti chako bi mkubwa.
Nimeipenda sana mbinu aliyoitumia mama yenu. Na mimi nataka nitumie mbinu ile ile kwa Kitorondo. Na mimi itakuwa njia rahisi sana.
Ila sasa hivi usitumie tena taswira ya Chobi, maana anaweza akakugundua. Inabidi utafute taswira ya mtu mwingine.
Nitumie taswira ya mtu mwingine? Sasa nitatumia taswira ya nani ambaye anaweza akamwamini?
Inabidi utumie sura ya dubu. Nadhani itakuwa rahisi sana na watu waweza kukugundua.
Hilo ni wazo zuri.
Kitorondo, mambo?
Poa.
Naona unanikanika nguo. Alafu kuna maembe hapa.
Asante.
Poa basi, naenda mtoni kuoga.
Mambo?
Poa. Malai, usharudi kuoga?
Kuoga? Kivipi?
Si umepita hapo umenipa embe umesema unaenda kuoga.
Umekula dawa ya kuua nguvu.
Mkuu, kwani Mwenye Moto tumemwacha wapi?
Mwalimu Moto?